إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Tukirudi tena katika kipindi chetu cha somo la nahau kupitia kitabu cha Mulhatul I'rab, tukiwa tumefika kwenye baiti ya saili anil kalami almuntazim haddan wa naw'an wa ila kam yanqasim haddul kalami ma afada almustami' nahu sa'a zaidun wa amrun muttabi' wa naw'uhu alladhi alayhi yubna ismun wa fi'lun thumma harfu ma'na. Al-Imam al-Hariri akimjibu yule mwenye kumuuliza kuhusu maneno kwa wenye nahau ni kitu gani, akisema haddul kalami ma afada almustami', maneno kwa wanazuoni wa nahau ni yale ambayo kwamba yamemfidisha yule mwenye kusikia. Akatolea mfano akasema nahu sa'a zaidun wa amrun muttabi', kama kusema neno lako unaposema sa'a zaidun, ameenda Zaidi, wa amrun muttabi', amri ni mwenye kufuata, au kasema akala aliyun at'ama, amekula Ali chakula, ama kusema aliyun mujtahidun, Ali ni mwenye bidii. Haya yote wanazuoni wanahau waita ni maneno kwa sababu yanao vile vifungo vinne tulivyovitaja, kwa sababu ni al-lafdhu, ni al-murakkabu, ni al-mufidu bilwad'i. Maneno ni ya Kiarabu, kisha ni matemshi, kisha yamepandamanishwa na vilima viwili na zaidi, kisha ni yenye faida. Leo al-Imam al-Hariri atuambia wa naw'uhu alladhi alayhi yubna ismun wa fi'lun thumma harfu ma'na. Maneno huundika kwa vitu gani? Wakati ninaposema chai, yafahamika kuwa chai ni kitu ambacho kwamba chaundika na vitu vinne au vitatu au vitano. Tukisema chai huundika au hutengezeka kwa maji, maziwa, majani, iliki ala sabili mathala, au sukari, vitu ambavyo kwamba ni vinne hivyo. Vitu hivi vinne vikiundwa vizuri, vikiwekwa vinavyotakana, vikichemshwa, kutoka kitu ambacho kwamba huitwa chai. Maneno vile vile kwa wanazuoni wanahau, pana vitu ambavyo kwamba maneno hutengezewa nao, pana vitu ambavyo kwamba huundwa maneno kupitia hivyo vitu, ambapo kwamba al-Imam al-Hariri asema wa naw'uhu alladhi alayhi yubna ismun wa fi'lun wa harfu ma'na, yani vitu ambavyo kwamba huundika maneno au hutengezeka maneno kwa hivyo vitu ni vitu vitatu, ni ismun wa fi'lun wa harfu ma'na, na harfu ambayo kwamba imekuja ina maana. Kwa hivyo maneno yanaundika kwa jina, kwa majina, au kwa vitendo na majina, au kwa majina na vitendo na harufu. Mfano wake ni vipi? Ni kusema alhamdulillah. Alhamdulillah ni maneno ya Kiarabu, maneno kwa wanazuoni wa nahau. Ni aya hii imeundika na nini? Imeundika kwa ismu ambayo kwamba ni alhamdu, yani kwa ina alif na lamu, popote vile ambapo kwamba itakuwa ni ismul masdar ni vipi, lakini fahamu kuwa imeundika na ismu. Lillahi ni lamu harfu jarri, Allah ni lafdhul jalala ni ismu. Utaona panao ismu ndani yake, panao harfu ndani yake. Tukisema waqala Musa, akasema Musa, wao ni harfu, qala ni fi'li, Musa ni jina. Kwa hivyo vitu vyenye kuundikia maneno ni vitu vitatu, ni ismun na fi'lun na harfu. Ni nini ismu? Jina ni kitu gani? Jina ni kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha wa lam taqtarin bi zamanin wad'an. Jina ni kila kitu ambacho kwamba kina maana, temshi lolote la Kiarabu ambalo lina maana yenyewe ina maana, na maana yale hayakufungamana na zama zozote, ile huitwa ismu. Kama mfano asadun, simba. Asadun ina maana wala haikufungamana na zama. Himarun, punda. Zaidun, Muhammadun, ibriqun, buli. Umeona sio? Hizi zote ni jina kwa sababu zina maana lakini haikufungamana na zama. Kwa hivyo tutapata kuwa jina ni kila temshi ambalo kwamba lina maana na halikufungamana na zama. Tukija kwenye fi'li nini? Fi'li ni kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha waqtaranat bi zamanin. Fi'li ni kila temshi ambalo kwamba lina maana na ile maana imefungamana na zama fulani katika zama vitatu, ima azaman almadhi, zama zilizopita, au alhal, au zama za sasa, au alistiqbal, au zama za mbeleni, ambapo kwamba tutatoa mfano wake ni kama kusema kataba, ameandika. Kilima cha kataba kina maana ya kuandika maarufu inayojulikana, na kilima cha kataba Pia kimefungamana na zama, kumaanisha kuwa huwa alioandika ameandika kitambo kabla ya kutamka hichi kilima. Mimi mfano nikija nikikwambia jaa al-ustadhu, kabla sijakwambia huwa mwalimu ashakuja. Kwa hivyo jaa ni fi'li, ni kitendo ambacho kwamba kina zama zilizopita. Kwa hivyo utafahamu kuwa jaa ni kitendo kwa sababu kina maana kisha kimefungamana na zama. Nikikosema yaakulu aliyun, yuwala Ali, tutamaanisha kuwa yaakulu ni temshi ambalo kwamba au ni kilima ambacho kwamba kina maana ya kula kisha kimefungamana na zama. Yaakulu Ali, yuwala Ali, yani maana yake sasa hivi endelea kula. Utaona kuwa ina maana na imefungamana na zama. Pia mzamanu mustakbal, kama mfano nikwambie uktub, andika, maana yake baada ya kukwambia ndio wewe waandika, ni zama za mbeleni. Au sayakulu, au atakula. Kwa hivyo fi'li ni kilma ambacho kwamba kina maana na yale maana yamefungamana na nini? Na zama. Kinyume na ismu. Ismu ni kitu ambacho kina maana lakini ile maana haijafungamana na zama. Harfu, alharfu ni kitu ambacho kwamba hakina maana mpaka kikutanishwe na vitu vingine. Harfu ni ile ambayo kwamba haina maana mpaka ikutanishwe na vitu vingine. Kama mimi nitasema fi, kafu, hizi zote wau hazina maana mpaka zikutanishwe kwenye jumla, zipandamanishwe kwenye sentensi. Mfano ukisema waqala Musa, na amesema Musa, ile wau ukitoa kando haina maana mpaka uiunganishe kwenye sentensi. Ama nikisema aliyun fil masjidi, fi haina maana yoyote ikiwa kando, lakini itakapokutana na wenzake kina aliyun na kina almasjidi ikaingia katikati, ukisema aliyun fil masjidi, fi huwa imepata maana fulani. Kwa hivyo harufu ni ile ambayo kwamba haina maana mpaka ikutane na wenzake, fi'li ikikutana na ismu. Kwa hivyo tupate mambo matatu: ismun wa fi'lun wa harf. Jina ni kile kitu chenye maana lakini hakifungamani na zama. Fi'li, kitendo, ni kile kitu chenye maana na huku kinazama ndani yake. Harufu ni ambayo kwamba haina maana mpaka iwekwe kwenye sentensi, ipandamanishwe na wenzake ndio kupata maana. Hilo ndio somo la leo la nahau. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.